Pata mwingine wa kumpa wadhifa huu zaidi ya huyu yatima wa Abdul Muttalib? Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryataini azim, kwa nini hii Qur'ani asipewe mtu mmojawapo mkubwa katika watu wa miji yetu hii miwili? Wakimaanisha ni mji wa Maka au mji wa Taif. Ndio kuna mastaa, viongozi ambao wakisema watu wanasimkwa na nyoyo, wanajua fulani kasema. Viongozi wao ambao mafasaha na wanawaheshimu na wanawatii. Kwa hiyo kitendo cha kuteuliwa Muhammad awe kiongozi wa hii dini kitavunja heshima na kuwadhalilisha wakubwa wao waliowazoea, wanaowapenda. Kwa maoni yao waliona kama Mungu alikuwa ana haja ya kuleta ujumbe wake kwa watu, ilikuwa aulete kwa hawa wakubwa wetu. Kwa nini Mungu asimteue Abu Jahli akawa ndo mtume wake, mtu ambaye toka hapo akisema anasikilizwa? Na kwa nini asimteue mmojawapo katika wale watawala wa Sham ambao nao wana personality halafu wanakubalika na watu, vyeo vyao vikabaki pale pale, ujumbe wakapewa wao ungefika kwa watu moja kwa moja bila pingamizi. Kwa hiyo hapo kuna vitu choyo vimeingia. Haiwezekani sasa mambo haya yafanyiwe mageuzi ya ghafla kama hivi, apewe huyu heshima mtu ambaye hana mali, ufamilia yake haimo kabisa katika mtiririko wa watu wenye tabia za madaraka, hayumo kabisa katika safu za uongozi. Yeye kwa nini aje apewe heshima hii?